Ametangaza kuanza kwa operesheni ya kiusalama Laikipia Kaskazini ndani ya saa 48. Wakazi wanasema silaha zao zilichukuliwa katika operesheni zilizopita huku majangili wakiendelea kuwa na silaha, hali iliyochochea mashambulizi ya mara kwa mara. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona iwapo ahadi hii italeta matokeo. Eric Karithi anaarifu.
Ukame mkali na mashambulizi ya majangili vimeathiri maisha ya wakazi wa Laikipia Kaskazini na kuwalazimu wengine kuhama makazi yao na kuhamisha mifugo. Wiki 2 za hofu zimepita huku mifugo 79 ikiibiwa usiku wa Jumapili, siku moja kabla ya ziara ya waziri.
Kaingilia saa ya saa 2. Waligonga kijana alimaliza grade 9. Waligonga, walivunja mkono, wanakanyanga mbavu inashikana mpaka damu inatoka mapua na masikio. Hiyo kijana sasa ako cottage. Sasa unaona hatuna usaidizi yeyote.
Shule tano zimefungwa kwa zaidi ya wiki 2, ingawa baadhi zimefunguliwa tena, mahudhurio bado ni duni. Katika shule ya msingi ya Kurum, wanafunzi 46 pekee kati ya 221 wamehudhuria masomo.
Sasa sina watoto kwa shule, watoto lihama na wengine wako nyumbani wanaogopa waizi.
Na waziri, kama watoto hawataenda shule, will be producing more bandits day in, day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao.
Tuahidi kutafanyika Operation Mukogodo Forest. It never happened. Waziri, leo umekuja. Tafadhali, kama hutafanya Operation Mukogodo Forest, usituahidi.
Waziri Murkomen amesema operesheni ya usalama na shughuli ya kutoa silaha haramu itaanza ndani ya masaa 48 na akaagiza shule kufunguliwa na wakazi kurejea makwao.
Sisi tutakuja hapa, hiyo jambazi yote na hiyo bunduki wako nazo na hiyo ng'ombe wameficha kule, hakuna ile tutabakisha huko.
Kama wewe uko kwa hiyo Mukogodo Forest na unajua kwamba we ni mpenda amani, uko na bunduki, urudishe chini ya masaa 8 yenye iko mbele, kwa sababu yenye itafuata, nyinyi wote ambao mnajificha pale na mifuko ya wananchi mtavaminiwa na serikali na kwamba operation itaanza officially katika sehemu hiyo.
Hata hivyo, wakazi wanasema si mara ya kwanza ahadi kama hizi kutolewa, wakisubiri kuona iwapo safari hii usalama utarejea kikamilifu Laikipia Kaskazini. Eric Karithi, TV47.